Chomoza, a hub of hope.
Ni kitu gani ambacho kwako ni strength na ni kitu gani ambacho kwako ni weakness?
Na strength nyingi, lakini kwa haraka haraka ni mvumilivu.
Uvumilivu sana.
Yani katika vitu vingi ambavyo unajua maisha yana vitu vingi ambavyo huwa vinakuwa sometime vinaweza vikawa sio vile ulivyotarajia au yani changamoto tuseme challenges. Mimi ni mvumilivu sana, I say.
Okay.
Hiyo najua ni one of my strength.
Okay.
Weakness, easy to cry, easy to cry.
Mtu wa kuyatoa sana.
Yeah, yani kitu kidogo tu yes, lakini pia ninasamehe kiurahisi.
Unalia. Okay. Okay.
Yeah.
Kuwa na kitu ni jambo jingine, lakini kuweza kufanya hicho kitu kukimaintain ni jambo jingine. Unaweza ukawa na hiyo hali ya uvumilivu, lakini kuitunza hali ya uvumilivu ni jambo jingine. Nini ambacho kinakuwezesha wewe kama ATOSHA Kissava kuifanya hiyo hali ya uvumilivu kuendelea kuwa nayo? Kwa sababu uvumilivu wanasemaga hakuna marefu yasiokuwa na ncha. Yaani ipo siku unavumilia unasema bwana kikombe hichi kiniepuke.
Yeah, kimeepuka, nimeinua mikono.
Ni nini ambacho kinakufanya uendelee kuwa hivyo kila siku?
Kwanza kitu cha kwanza ni unaangalia kilichoko mbele, unachotaka kukiachieve. Wanasema Kristo alivumilia kwa sababu ya ule utukufu uliokuwa mbele yake. Kwa hiyo kuna kitu ambacho unataka kukiachieve, kiko mbele yako unakiona, lakini hapa unajaribu kupush, unaona vitu haviendi au vinaenda vile ambavyo hujatarajia. Kitakachokufanya kuvumilia ni still, yani una focus na kile kitu chako, ile ndoto yako, yes, destiny yako, hiyo ndio inakupa matumaini.
Hatma.
Lakini kitu kingine, backup, nguvu ambayo, kwa sababu hakuna mtu ambaye anafanya tu kitu hana backup yoyote.
Okay.
Ambapo kwa sisi watu ambao tumeamua kumwamini Mungu, backup yetu sisi ni Mungu. Ina maana unapoona nguvu zimeisha, vitu yani mwisho wa siku unafanyaje? Unarudi unaomba Mungu nisaidie. Unashangaa unapata nguvu ya kuendelea tena. Ndio lile neno nasema ninayaweza yote katika anitiaye nguvu linapotimia sasa, kwamba you get strength from God, lakini huku ukitarajia kile ambacho unataka kukiachieve.
Katika ya nguvu. Okay.
Yeah.
Very powerful. Yaani ni bonge moja la message, na kama kuna mtu mmoja ambaye anatazama muda huu atakuwa anajifunza kutokea hapo kwenye swala zima la uvumilivu.
Ne.
Kuna nyakati ambazo unazijutia sana kwenye maisha yako.
Yeah, sometime ni kupoteza muda. Mimi huwa najutia kupoteza muda nikigundua kwamba kuna mahali kwa namna yoyote au kwa kujua ama kwa kutokujua nilipoteza muda au kuna vitu vilitokea vikanisababisha nikapoteza muda. Huwa najutia kwa sababu muda ukipotea haurudi tena.
Haurudi tena.
Yeah, kwa hiyo hivyo huwa navijutia. Unakuta sometime either uzembe wangu, kuna kitu nilikiprolong sana ambacho labda kingekuwa too short. Yeah, huwa najutia.
Maisha ya ATOSHA yanaenda katika grafu gani? Kwamba tunapanda au tunapanda tunashuka, tunapanda tunashuka, tunashuka tunapanda.
Katika maisha kuna ups and downs.
And downs.
Kwa hiyo huwezi ukasema kwamba wewe utapanda tu. Nakumbuka kuna mama yangu mmoja mtumishi wa Mungu aliwahi kuniambia akasema akaniuliza, mwanangu, nilikuwa napita kitu fulani nikawa naongea naye, akaniambia, mwanangu, umeshawahi kuona mtu ambaye yuko kwenye ICU, I mean akiwa amefungiwa zile mashine zile pale, huwa inasomaje ile nini ile wanaitaga?
Mashine. Ile mashine ya kusomea mapigo ya moyo.
Yes. Yes, nikamwambia huwa inasoma hivi hivi hivi. Akasema ukiona inasoma hivi hivi hivi, huyo mtu yuko hai. Ila ukiona inasoma hivi, dead. Akasema so maisha yako as long uko hai, ina maana hayatawahi enda hivi, yataenda hivi. Maana yake hiyo ndio maana ya uhai. Kwa hiyo katika maisha au kitu chochote unachokifanya ambacho kiko hai kinakuwa kinaenda hivi. Kwa sometimes kuna ups, kuna down, kuna nini, unajitia moyo unaenda, ndio ladha ya maisha.
Na ndo kawaida.
Hakuna, yes, kwa sababu utakapofanikiwa utatutia moyo vipi sisi ambao tuko chini? Ina maana lazima utasema kwamba kuna wakati nilikutana na hichi nikafanya hivi. Kwa hiyo ni ladha ya maisha. Kuna changamoto ambavyo ndio vinavyoleta tafsiri ya maisha, tafsiri ya mwanadamu anaishi duniani. Ndio maana hata Yesu alisema duniani mnao, lakini jipeni, mimi nimeushinda ulimwengu na nyinyi mtaushinda.
Mnao jipeni.
Kwa hiyo ups and down is normal.
Nimekuuliza hivyo kwa sababu wewe ni miongoni mwa waimbaji ambao Umewahi kufika kwenye trend ya kila kona unapopita unasikia wimbo wako, kila kona unapopita unasikia wimbo wako unaimbwa.
Yeah. Yeah. Ndio.
Hujawahi kuzitamani zile nyakati?
Yeah, unajua kila jambo na wakati wake. Ninazitamani lakini ninaangalia ninapoenda, ninaona ni pakubwa kuliko pale.
Okay.
Yeah.
Kuna mtu mmoja nilikuwa nazungumza naye, yeye anadili na masuala ya entertainment. Akasema hakuna kipindi ambacho kinampa mwimbaji mateso sana au mawazo na wakati mwingine kupelekea hata magonjwa, frustration na vitu kama hivyo, kama kipindi ambacho hatavuma kama alivyovuma.
It depends na priority yako. Unajua kila mtu ana priority yake katika maisha. Unajua mimi hapa priority yangu ukitaka kuniuliza, mimi ni impartation. Priority yangu mimi ni impact. Ambayo yani matokeo, unajua unaweza ukafanya kazi tuseme, kwa sababu mimi ni mwimbaji, nitolee mfano kwenye uimbaji. Nikatoa wimbo ukawa hata labda tuseme trend number 1. Lakini kama ule wimbo hauna impact yote, mimi kwangu ni bure. Mimi ninacho ambacho huwa nina keep a priority sana, mimi ni yani, kwa mfano kama watu wananipigia simu wananiambia nilikuwa nasikiliza wimbo wako, nilikuwa nimelala kitandani, nikainuka nikaanza kumwabudu Mungu pamoja na wewe. Kuna mama mmoja aliwahi kunipa testimony kuhusu kila mtu anasema umwema. Alikuwa hospitali na ule wimbo ulikuwa unapigwa, kuna TV moja hapo hapa Tanzania ilikuwa unapigwa. Anasema alikuwa ameandikwa operation and akasikia ule wimbo una kipindi cha Jumapili fulani kikawa kinapigwa. Akasikia ule wimbo, alikuwa amelala anasubiri operation. Akaamka pale. Akaanza kusifu kusifu pamoja na ule wimbo. Trust me, alikuja kuniambia, alikuja kunitafuta kama baada ya mwaka ili kunipata sasa. Ananiambia nilivyokuwa nasifu ule wimbo nikaanza kulia, nikainuka pale kitandani, nikawa naendelea kumwambia Mungu wewe ni mwema, wewe ni mwema. Baadaye daktari wanapokuja kufanya visitation pale wakamwona kama yuko sawa and hakufanyiwa ile operation. Mimi sasa vitu kama hivyo mimi kwangu ndo number 1 priority. Kwangu mimi impact. Nimepokea shuhuda nyingi, wengine wanakwambia mimi nilikuwa siamini katika Kristo, lakini kupitia nyimbo zako nimeamua kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Another testimony, kila siku kila saa mwaminifu Jehova. Si unajua tumefanya drama ya hospitali na nini na nini. Nilipokea the moment ule wimbo umetoka tu, nilipokea shuhuda ya mtu yuko India, ni Mtanzania, ambaye alikuwa amekata tamaa. Lakini alivyoona ule wimbo kwamba kumbe unaweza madaktari wakashindwa, lakini kumbe Mungu anaweza, yani kama ikamuinua imani yake. Of course ukiwa kwenye changamoto hata kale ka imani yani sometimes kanapotea, lakini alivyoona ule wimbo, anasema kuna ndugu yake alimtumia, akaanza kutafuta usaidizi wa maombi. Akaja kunitafuta baada ya kuwa ameshapata watu wamemwombea kwenye simu na ameanza kupata ahueni. Sasa unaona hizo impact. Mimi ndo vitu ambavyo ninavipa priority sana katika huduma yangu. Kwa hiyo trending, yeah, it is good kwa sababu inatia moyo, lakini I think kwa watumishi wa Mungu impartation ni kitu muhimu sana sana.
Ni kitu muhimu sana.
Yani matokeo hata kama moja mbili, hicho kitu ni kikubwa kuliko trending for me, lakini yeah.
Kuliko kitu kingine. Ni sawa. Yani bado sio kwako tu, lakini kwa yule ambaye mimi nauliza kwa niaba, kwa yule ambaye alikuwa anajiuliza pengine kama mimi kuna kitu amekipata.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo unapofanya kazi ya Mungu, cha kwanza tunaangalia ni kitu gani unapanda kwa mtu, kwenye maisha ya mtu ili kubadilika.
Yes.
Kulingana na kauli hiyo, pia mziki umekuwa sehemu ya maisha yako wewe kuwahudumia watu wengine kwa kiasi kikubwa sana. Nikikwambia leo hii jivunie kwa maneno matatu kwa kitu ambacho nakifanya.
Cha kwanza kabisa, ninaishi kusudi langu. Najua hata kama kuna vitu vingine ambavyo Mungu aliniumba niweze kuishi duniani nifanye, kimoja wapo ni hiki ambacho ninakifanya. Ndio maana ninafanya with passion, alafu nikifanya yani ninaona furaha yangu inakamilishwa hapa. Kitu cha pili, Mungu amenikutanisha na watu mbalimbali, watu wakuu. Kuna watu ambao mimi naamini hata kwa elimu yangu labda kwa nilikotokea pengine nisingeweza kukutana nao, lakini kupitia huduma na kupitia vitu ambavyo navifanya na wao wanaguswa kwa namna moja ama nyingine, tunakuwa wananitafuta, tunawasiliana, unakuta hata baadhi ya viongozi wetu wa nchi, unajua kwa namna tu ya kawaida kukutana nao sio rahisi, lakini kupitia huduma kwa kweli Mungu ameniheshimisha, amenipa, wamekuwa ni watu wangu, tunaweza kuongea, nikawaambia Mheshimiwa, ni hili jambo ninaomba sapoti.
Usingeweza kukutana nao. Sio rahisi.
Unaona kabisa anakuelewa. Cha tatu, Mungu amenibariki kwa kweli kupitia huduma yangu hii kwa vitu vingi vya rohoni na mwilini pia.
Upande wetu, upande wa pili huko wapo waimbaji ambao walifanyaga vizuri kitambo, wenye wakongwe. Sasa hivi na upande mwingine wao sasa hivi wanadai uhuru wa heshima.
Kwenye gospel au upande nyingine? Okay. Hapana.
Nyie heshima yenu mnapewa?
Heshima haiombwi, heshima haitafutwi.
Okay.
Yani mtu, yani wherever you deserve you get it.
Okay.
Yani usiombe mtu akuheshimu. Wewe fanya vitu vyako ambavyo vitafanya watu wakuheshimu. Mimi ndicho ninachokiamini. Mimi siwezi nikaomba mtu aniheshimu, lakini kile ninachokifanya tu kitapelekea ni mtu atasema, "Ah, I really appreciate this person." Hivyo ndo mimi naamini katika hiyo kitu. Ukitafuta heshima utaumia. Kwa sababu yani watu utapigwa na kitu kizito.
Watakudisappoint.
People will disappoint you.
Kwa sababu hawatakupa kile ambacho unastahili kupata.
Yeah.
Wakati mwingine unaweza ukawa unawaza kitu kikubwa zaidi kwamba nikifanyiwa na Atosha hichi kitanivalue kwa jinsi ambavyo nipo na vitu ambavyo nimefanya, lakini akakupa negative. Okay? Kwa hiyo tuna share bado vitu vingi ambavyo Madam Atosha yeye ame experience kwenye mziki na nini na nini na nini. Kuamshwa, wewe ni miongoni mwa waimbaji, sawa, ambaye umejitahidi sana kwenye swala la kutumia social media. Upo very updated.
Yes, nashukuru.
Lakini moja kati ya kitu ambacho watu wengi wanakuwa wanalaumu ni kwamba nyie mnataka kuamshwa, lakini nyie hamjiamshi. Unafikiri waimbaji tunakwama wapi? Ni umungu sana ama tunashindwa kuenenda sawa na teknolojia inataka?
Hapana. Ni kuwa tu active. Unajua hivi vitu vingi tuseme kama teknolojia ni kama imekuja kuja kwa sasa hivi. Ukitaka kuangalia hata waimbaji walioanza muda mrefu hakukuwa sana na mavitu Instagram sijui nini nini, vimekuja sasa hivi. Maybe it's lack of knowledge. Bado watu hawana
Uelewa.
uelewa sana wa hivi vitu.
ATOSHA KISSAVA YouTube, ATOSHA KISSAVA Instagram ni sehemu za kumfuatilia kwa karibu zaidi. Facebook, Thread, ni sehemu huko kote. Yeye amejiunga huko kote. Waga ni angushi. Hizo ni sehemu ambazo hukosi.
Yeah.
Umezungumza habari za mitandao. Mimi tukiwa tunamaliza hapa naomba uniambie. Kwa mfano. Sawa?
Ndio.
Nakupa simu yako hiyo. Futa mitandao yote ya kijamii. Bakiza mtandao mmoja. Yaani nazungumza WhatsApp, Facebook, makorokoro yote. Futa, bakiza mtandao mmoja. Utabakiza mtandao gani?
Instagram.
Kwa nini Instagram?
Ninaona wadau wengi wako Instagram, wadau wangu mimi wengi wako Instagram.
Wanakufuatilia kupitia Instagram wao.
Yes, yes, yes.
Kwa hata YouTube utafuta.
Oh, kumbe na YouTube.
Hadi Thread
Yeah, still Instagram. I love Instagram.
utabakiza Instagram.
Yes.
Una spend masaa mangapi kwa Instagram?
Sio kila siku actually. Nikiwa tu ninataka kuposti naingia na posti, labda nikiwa na kitu nakifuatilia naangalia okay kuna nini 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 nini. Si spendi muda mwingi sana kwenye mitandao.
Okay.
Yeah.
Great time bwana, mimi nawashukuruni sana kwa kutazama. Endelea kuifuatilia Chomoza TV, Instagram @ChomozaNews, Chomoza TV YouTube. Usiache kusubscribe, ku turn on notification. I hope umeenjoy. Nilikuwa na Madam ATOSHA KISSAVA, mfuatilie YouTube ATOSHA KISSAVA, Instagram ATOSHA KISSAVA, Facebook ATOSHA KISSAVA, 3 ATOSHA KISSAVA.
Chomoza.